Hii ni Micheweni. Ukisikia neno mchemsho, sehemu nyingine unajua ni mambo mengine, lakini mchemsho hapa Micheweni ni kitu kama hiki, ni njugu, pengine wengine wanasema ni karanga. Na tunaye hapa ambaye amelitangaza sana jina hili la mchemsho. Ukimpita na hasa ukiwepo Micheweni unaona akizungumza mchemsho, na pengine karibu sana
Nashukuru sana. Nashukuru sana mheshimiwa mtangazaji.
na pengine hongera kwa kazi yako.
Nashukuru sana. Na nyinyi hongera sana kwa kazi yenu.
Na pengine mchemsho una maana gani?
Mchemsho maana yake ni njugu mbichi hizo.
Eh,
Na zikiwa mbichi tunaita njugu mbichi, lakini mimi nimezipaisha, nimeita mchemsho.
Kwani
Nimezichemsha. Ndio nikaita mchemsho.
watu wakikuona mtaani ukisema mchemsho wanafikiria nini?
Mimi sasa hivi mtaani nishakuwa maarufu, hata jina langu la Hatibu ishajulikana, naitwa Mchemsho. Mimi jina langu maarufu naitwa Hatibu Mahamadi. Lakini sasa hivi umaarufu wangu huwezi ukanipata kwa Hatibu. Sasa hivi ukitaka kuja Micheweni mimi mpaka wazee vijijini wanajua mimi, kama wakija pashawaambia mimi jina langu maarufu naitwa Mchemsho.
Na pengine sasa namna gani unavyopata riziki kupitia jina hili la mchemsho?
Mimi wajua, kwanza niliona Mheshimiwa Rais hawezi akatuajiri wote katika nchi hii. Lazima sisi wenyewe tujiajiri. Nashukuru alhamdulillah rabbil alamin, mimi najiajiri kwa ajili ya mchemsho, napata riziki ya kula na watoto, na hata mwanangu akitaka sare ya skuli, akitaka madaftari ya skuli nampatia kwa ajili ya mchemsho.
Uliacha kazi ya uinjinia ukarudi kwenye mchemsho, kwa nini?
Sijaacha bado. Wajua siku zote panapokaa pahali kuna panlala kidogo, ina maana waweza ukatafuta sehemu nyingine ukafanya. Wajua kazi siku zote usitegemee upande mmoja. Unifahamu? Ina maana kila sehemu wewe wataka uwe mchezaji, kama mchezaji wa mpira. Mchezaji wa mpira pengine utasikia ni beki, lakini mpaka uingia ndani anapiga. Kwa na mimi nimeamua hivyo.
Pengine biashara hii ya mchemsho au karanga uliwahi kuiona sehemu nyingine au umebuni wewe?
Wajua mimi hii ni kazi yangu ya asili. Mimi ni kazi yangu ya asili, lakini nikaona Micheweni kidogo hii kazi yaweza kuniendesha kimaisha, nikabuni kuifanya na Micheweni, nikaona bora nifanye tena Micheweni kazi hii.
Sasa pengine kwa siku unatimiza kiasi gani ambacho unaweza ukajikimu kimaisha?
Wajua kwanza riski yote unayo riski, hata kama kumpata shilingi 2000, 3000, ukisharizika nayo maisha, ina maana ni maisha huwa wako waona inakuendesha kimaisha.
Na wale vijana ambao pengine wako mtaani wanasema pengine ajira, serikali haitoi ajira, unawaambia nini hapa?
Mimi nawaambia jamani, mpaka sasa hivi serikali hawezi rais kutupa ajira watu wote. Rais atuambia tujiajiri wenyewe. Na kwa ajili wenyewe ni kama hivi biashara ndogo ndogo. Mimi namuomba Rais Mheshimiwa Hussein anipe msukumo tu, angalau niweze kutimiza angalau roba mbili za mchemsho. Waona sasa hivi nanunua pishipishi. Lakini kwa hiyo naomba mimi anifanye maarifa, nipate angalau anipe msingi kidogo msukumo, ingalau nipate kama roba tatu, roba nne, ina maana nianze kupaki ndani, ina maana mwenyewe asubuhi nikiamka nichemshe tu.
Shakabidhi Omari.
Waona mpaka nifuatilie chake chake, nifuatilie wapi. Ina maana ni pishi mbili mbili ninazonunua. Kwa hiyo sina msingi wa maisha kujiendeleza.
Haya, Omari enda hapo hata.
Ni hiyo pishi mbili mbili unajiendeleza.
Na pengine sasa namna ipi watu wamekuwa wakikutafuta kulingana na umaarufu wa jina lako la mchemsho?
Mapoto mwende kwa shana.
Sija kufahamu hapo bado.
Namna gani watu wamekuwa wakikutafuta hasa kwa kupitia jina lako ambalo limekuwa na umaarufu la mchemsho?
Kwa shana.
Mimi mpaka sasa hivi nikiwa sehemu utasikia naitwa tu Mchemsho. Basi nakwenda. Nikiwa na karanga, nikiwa sina karanga. Ina maana jina lishanidhibiti.
Sasa unawaambiaje sasa vijana ambao hawana kazi kujishughulisha sehemu zozote?
Mimi nawaambia vijana jamani, tujishughulishe na kazi za biashara ndogo ndogo, nasema tena. Nawasisitiza vijana wenzangu, tujishughulishe na kazi ndogo ndogo.
Malengo yako ni yapi?
Malengo yangu mimi ni kwamba nisomeshe wanangu.
Na pengine mpaka sasa wako shule.
Mwanangu mpaka sasa hivi ako shule na wengine wamefaulu mtihani.
Hongera sana, nikutakie kazi njema.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mchemsho, mchemsho,
Oyo. Oyo.
huyo ni mchemsho. Kwa hiyo.